Kuna Uchebe wa Young Africans akiwa amevaa jezi yake ya Mwananchi. Tunazungumzia zaidi kuelekea fainali ya kombe ya CRDB Federation na hata pia tutazungumzia kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane kule katika visiwa vya Unguja na Pemba kule Zanzibar. Mambo vipi kwanza?
Bwana, mimi niko njema.
Ndio.
Niko njema. Sijajua kwa wewe.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni vyema.
Nikupe hongera kwanza kwa kufika fainali ya kombe ya CRDB Federation.
Mimi nashukuru sana. Yes. Hiyo ndio timu kubwa, imefanya vyema, imewakilisha vyema. That's why tuko finali. Kama unahisi finali ni rahisi, njoo na wewe.
Kama unahisi fainali ni rahisi.
Ni rahisi, njoo na wewe.
Young Africans mmetinga fainali mara baada ya kuwafunga JKT na sasa mnasubiri mshindi kati ya Singida Black Stars na Wekundu wa Msimbazi Simba. Unafikiri kwa upande mwingine kama ikitokea Simba amefuzu, ni wakati sasa wa Young Africans kuonesha ukomavu mkubwa au ile rekodi ya kushinda mechi nyingi zaidi kuliko Simba?
Yes, na mimi binafsi namwombea Simba aje finali baada ya mchezo wao wa tarehe 31 na Singida Black Stars, kwa sababu kuna haki ya Watanzania tuliwanyima burudani. Na la ya kombe ukilibeba uwe umempiga mtani wako. Na mimi la yangu kama Yanga kulitangaza ili kombe kuonekana ni kubwa nitakapomtandika Simba. Nikimtandika Simba ubora wa kombe hili litaonekana. Kama sijampiga Simba ubora wa kombe hili bado litakuwa kama thamani yake ni ndogo. Ni sawa tu mnakuwa umenishindanisha kwenye, yani tuseme tulikuwa tunashiriki michuano ya kawaida. Kwa hiyo mimi namhitaji sana Simba kwa sababu tunapokuwa bingwa wa ligi kuu mara zote namtandika Simba. That is why kuna mchezo aliamua kuruka. Akasema mimi aisee nimechoka. Haya mateso ndugu yangu unanipa msalaba mzito. Kufikisha mwisho wa safari unakuwa ni mzito. Tukasema okay fine, tunakupa break, jiandae. Umenielewa? Kama unatambua hizi zote propaganda unazozileta kwamba tunajenga timu, GSM anaharibu ligi, ubaya ubwela, ulikuja baada ya kuona sisi tuko strong, wakaleta kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela haujafanya kazi kwa Yanga. Kwa Watanzania wote na wapenda mpira lazima walitambue. Maana ya ubaya ubwela ni kwamba twende tukazionee timu ndogo. Maana halisi ya neno ubaya ubwela, twende tukazionee timu ndogo. Ila kwa Yanga hawezi. Umeelewa? Hata kwa RS Berkane hawezi. Ila timu ndogo zinazofuatia hapo zote hawa watazifanya wanachotaka.
Kwa maana hiyo unasema kwamba hata kama ikichezwa fainali Simba na Young Africans ya CRDB Federation bado mnyama ataanguka tu.
Yaani huo ni uhalisia na uhakika. Na mimi nawashauri mapema wasije akasema tarehe 26 mwezi wa 6 kwamba tulikuwa tunapanja au hatutaki kuleta timu. Mimi nawapa ofa. Stephane Aziz Ki ambaye walikuwa wanamuogopa kuliko, sasa ameshatimka, ameenda kucheza kombe la vilabu barani Afrika kupitia klabu ya Wydad Casablanca ambayo ni timu mpya sasa. Maisha mapya anaenda kuanza kule. Kwa hiyo tunawaambia Simba wasije akaogopa kuleta timu, waje wakutane na burudani ya Pacome Zouzoua, Clement Mzize, wakina Shadrack Boka, Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama amesema ikiwezekana huo mchezo yeye asipangwe kwa sababu ana hasira nao. Ana hasira nao. Kwa hiyo yale aliyokaa anafanya Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama anaweza akafanya mara tatu. Sasa huo mchezo usije ukawa kwa kuonekana kwamba yeye Clatous Chota Chama toka amejiunga na Simba alikuwa anaipenda Yanga sana kuliko Simba. Kwa sababu wakati ukiwa Simba mbona hakuonyesha hayo maajabu? Kwa amesema kabisa huu mchezo ikiwezekana msinipange, kwa sababu mkinipanga naweza nikaondoka na mpira lakini sipungue magoli 5. Sasa itakuwaje?
Kwa maana hiyo zile tano zinaweza zikarudi
Zikarudi kwa kupitia mchezaji huyu mmoja. Na sisi tumewaambia viongozi wetu kama mchezaji ambaye mwenye maono ambaye ameipeleka Simba robo finali isiyopungua 4 au 5, msikilizeni, ana uhakika na anachokisema na anachokifanya na uhakika nacho.
na anachokifanya
Hebu msikilizeni mapema. Clatous Chota Chama sio mchezaji mdogo kwa Afrika hii. Kwa Afrika hii kama ukitaja wachezaji bora watano, Clatous Chota Chama huwezi kumkosa.
kwenye eneo gani?
Yaani kwa vyovyote utakavyoamua wewe kutaja kategori za wachezaji bora Afrika hii, Clatous Chota Chama huwezi kumwacha. Kwa wachezaji
Kwa maana hiyo kwenye Afrika nzima wachezaji wa ndani
wa Afrika nzima.
nzima.
Afrika nzima. Ukiamua kutaja wachezaji bora, Clatous Chota Chama huwezi kumwacha. Kwa sababu gani mimi nikwambie? Ndio mtu ambaye amethubutu Kwanza amecheza robo finali nyingi, au tuseme michuano inayoandaliwa na CAF, ndio mchezaji pekee amecheza michezo mingi kuliko mchezaji yeyote, na uhakika huo kwa takwimu nilizonazo mimi. Umenielewa? Simba akiwepo amepeleka Simba robo finali mangapi? Baada akatoka akaenda RS Berkane, amecheza nusu finali. Umenielewa? Akaondoka finali akawa anarudi Simba, akabaki tu Isira Kisinda anabeba ubingwa, lakini bado aliitwa kwenda kuvaa medali. Uongo kweli?
Sahihi.
Umenielewa? Kwa hiyo unapomzungumzia Clatous Chota Chama lazima umtaje kwa ukubwa. Even if unaweza ukaona namba yake sasa hivi imeshuka kwenye mchango wa uchezaji, lakini mafanikio yake aliyoyafanya au legacy aliyoiacha kwenye mpira ni kubwa. Kwa hiyo uhalisia wa Clatous Chota Chama tusimbeze. Anayembeza Clatous Chota Chama inatakiwa atazamwe akili yake iko sawa.
Kwa maana hiyo Uchebe wa Yanga, mlisi wa Stephane Aziz Ki Master Key atakuwa ni Chama kwenye nafasi pale ya inside 10.
Mpaka sasa hivi uhalisia nataka nikwambie, mrithi wa Stephane Aziz Ki baada ya kuondoka ni Fei Toto. Fei Toto anarudi pale namba 10, anaenda kukiwasha, kwa sababu kipindi kile akiwepo Yanga ndo alikuwa mchezaji namba 10, wakawa wanashindana na nani? Na Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga huduma ya Stephane Aziz Ki tulikuwa tunahitaji zaidi kuliko Fei Toto, kwa sababu Stephane Aziz Ki ni mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa, mwenye uzoefu wa kucheza hii michuano ya kimataifa. Na wakati ule Yanga tayari tumefocus kwenye michuano ya kimataifa. Aliyetuvusha sisi mpaka tunafika finali ni nani? Stephane Aziz Ki. Tunampiga Club Africain pale Tunisia, tunaingia makundi. Kutoka hapo, kutoka kuanzia hatua ya makundi tukaanza kufanya vizuri mpaka tunafika finali. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji huduma yake kwa kila namna, tofauti na Fei Toto. Sio kwamba tulikuwa tumhitaji, tulikuwa tunamhitaji, lakini uhitaji mkubwa ulikuwa kwa Stephane Aziz Ki. Ndio maana tukasema lazima Fei Toto aende kutafuta changamoto kwenye klabu ambayo ana uhakika wa kupata namba na kaonyesha kiwango chake kisije kapotea. Akaenda Azam, ameendelea kudominate namba yake. That's why sasa hivi Yanga tunamhitaji pia kwenye huduma zetu.
Lakini wakati huo pia wekundu wa Msimbazi Simba, watani wenu wa jadi wanamhitaji pia Faisal Salum. Unafikiri kwenye hii battle nani ambaye anaweza akafanikiwa kumchukua mchezaji huyu?
Brother, siku zote mchezaji mkubwa anatamani kuchezea klabu yenye uhakika kuwa bingwa kwanza kwenye ligi ya ndani. Ana uhakika, yani apate uhakika wa klabu ambayo inaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Umenielewa? Maana ukitazama mpaka hapo, mpaka sasa hivi ni nani mwenye uhalisia kwamba klabu yenye ndoto kubwa ni ipi? Ukitazama hapo.
Zote mbili, Simba na Yanga.
Ngoja nikwambie. Yanga mpaka sasa hivi kashajihakikishia klabu bingwa msimu ujao. Amesha msimu ujao kwenda kushiriki klabu bingwa.
Jihakikishie.
Na kama ameshajihakikishia, mchezaji Fei Toto anashindwaje kuja Yanga? Na mpango mkakati wa Yanga ukiuangalia msimu ujao, sawa, msimu huu tumecheza makundi, msimu ujao tuna uhakika wa kufanya vizuri zaidi, kutoka makundi kwenda robo finali, robo finali kwenda nusu finali, nusu finali tuitafute finali. Umenielewa? Ndio Yanga pekee ambayo imecheza michuano hii kwa sifa kubwa. Umenielewa? Tukichukulia kwa mfano Simba unavyokuwa unamzungumza. Simba mtu anaweza kawa anaizungumza kwamba imedominate sasa hivi iko nafasi ya 4. Simba bado haijawa nafasi ya 4. Umenielewa? Imeshika kama status nafasi ya 4.
Kama status.
Umenielewa? Simba nafasi ya 4 ipo kama status.
Kwa maana gani hiyo?
Kwa maana gani? RS Berkane akiwa bingwa, Simba anaenda kwa nafasi ya 5. Umenielewa? Sitabeza kiwango chake alichokionyesha au sifa aliyoitengeneza, lakini atakayekuwa anastahili kuwa namba 4 ni RS Berkane mwisho wa michuano hii. Sasa leo hii tunavyokuwa tunazungumza, umenielewa? Profile Simba amekuwa nafasi ya 5 kwa muda gani? Yanga tungekuwa tumevuka kwenda robo finali, alikuwa anashika nafasi ya ngapi kwa bora barani Afrika?
Angepanda juu zaidi.
Nafasi ya 5. Umenielewa? Tungevuka kwenda robo finali tulikuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Robo finali.
Je, ndani ya msimu gani? Ndani ya huo msimu amekusanya kwa muda gani? Within 3 season.
Mafanikio makubwa sana.
Umenielewa? Miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu umekusanya pointi nyingi za kufika robo nafasi ya 5.
Points nyingi.
Simba almost miaka 7. Miaka 7 amezikusanya hizo point.
7.
Unamzungumziaje kwamba yeye ni bora zaidi?
Maana hata hiyo nafasi ya tano anaweza kawepo kwa status. Umenielewa? Anaweza kawepo kwa nini? Kwa status. Akirudi Yanga au timu nyingine msimu ujao, umenielewa? Akafanya vizuri, Simba anatoka ile nafasi, anakuja anastahili.
Ndio.
Umenielewa?
Uchebe, tuzungumzie sasa kwa watani wenu mchezo wa fainali dhidi ya Berkane. Una kipi cha kuzungumzia kwa upande wako? Labda Simba anaweza kapindua meza kweli akiwa yuko nyuma kwa bao 1-0?
Hapana, nitakuwa ni mnafiki na ni mtu ambaye sipendi, sijui mpira. Ukweli na uhakika kwamba Simba hata 1%, mimi Uchebe Yanga, hata 1% simpi ya Simba kwamba anaweza akapata matokeo dhidi ya RS Berkane au Simba kawa bingwa kwenye kombe la shirikisho, nitakuwa mpira siujui. Umenielewa? Lazima tuzungumze ukweli, ubaki kuwa ukweli. Simba nafasi yake ni ndogo sana. Simba kwenye hii game ya kucheza na RS Berkane hawezi kumfunga RS Berkane kwa sababu lazima ujue kusoma sifa ya timu ambaye anacheza kibingwa. RS Berkane tunavyokuwa tunamzungumzia ni mtu ambaye ameingia tayari robo nusu fainali hii mara ya tano.
Na kuchukua mara mbili.
Na nataka nikwambie ni mtu ambaye amecheza tayari hii fainali yake ya tano. Umenielewa? Fainali yake ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Amekuwa bingwa mara mbili. Hizo mara tano amecheza na nani? Hajacheza na timu ndogo. Kacheza na timu kubwa. Simba this is the first time kuona fainali, kucheza fainali. Hana mipango madhubuti ya kwamba anaweza ya kuchukua ubingwa. Namna gani amwataki huyu mpinzani? Simba hizo mbinu hana. Leo hii unaanzaje kumpa possibility kubwa Simba ya kuwa bingwa au ya kumfunga RS Berkane? Tumeona 90 minutes kule wapi? Morocco. Mchezo wao wa kwanza Simba amepiga shoot on target.
Akupiga.
Yule akapiga shoot on target 5, mbili zimezaa magoli. Na hizo mbili alizipiga ndani ya dakika 15. Kila shoot on target aliyoipiga ilikuwa goli. Maana tabia za timu kubwa zipo hivi, zina kawaida ya kumwataki mpinzani dakika 15 za mwanzo, akikukosa na kuachia muda. Anakuataki dakika 15 za mwisho ya kipindi cha kwanza, akikukosa na kuacha. Anaenda kwenye kipindi cha pili. Kipindi cha pili kinavyoanza na kuataki kwanza. Anahakikisha kwamba atakuforce ufanye makosa yeye aweze kuadhibu. Baada ya hapo anakuachia dakika 15, anamaliza 15 kipindi cha pili kile kile mwishoni. Make wewe timu ndogo anakuachia dakika 30 ucheze mpira. Dakika 60 anazicheza yeye. Ndio sifa ya timu kubwa. Ndio maana ninachokwambia leo Simba anakuja hapa RS Berkane. Anaenda kukutana na Simba pale Amani Stadium Zanzibar. Kwamba Simba within dakika 15 za mwanzo atafunguka kwenda kumshambulia, kumlazimisha RS Berkane afanye makosa na yeye aweze kunufaika. Ndipo atakapojibiwa mapigo